Toka 88.5 Dar es Salaam hadi 104.4 Dodoma. Hii ni official countdown ya Amplifier. Millard Ayo huyu hapa, Frida Amani yule pale. Jioni zetu ndio hizi, tunashikilia umsimamo mpaka saa 12 jioni, alright?
Mhm. Oh yes.
Alright, so right now ni time ya page number 3 na Vido Vidox is in the house.
Namba ngapi?
Namba 2.
Page number 1. Namba 2 3. Tumekaa kama watu.
Humo humo kote kote tunazijaza.
Yeah.
Yani.
Sawa, tukijaza hii siku ya jana kuwarudisha ilifanyika uzinduzi wa foundation ya kwake Professor Jay.
Mm.
Katika mengi na wengi ambao yalitokea pale na waliotokea pale, idadi ya wasanii haikuwa kubwa kama vile ambavyo ilitegemewa.
Ndio.
Professor Jay kwenye mziki wa Bongo Flava yuko kwa miaka mingi.
Yeah.
Amefanya collab na wengi.
The Godfather.
Yes, ana collab nyingi sana Professor Jay. Nyingi sana nafikiri. Kati ya wasanii wa zamani wenye collab nyingi Professor Jay ni mmoja wapo.
Yeah.
Alafu nadhani pia ameshafanya collab na wasanii wote ambao ni A-list.
Ambao ni kizazi cha sasa.
Hata cha nyuma, si ndio? Mm.
Na ukiangalia hata collab zote, hamna collab ambayo haijakuwa hit.
Mm.
Zote zimehit. Mpaka hadi singeli ile alofanya na Sholo Mwamba, kama unakumbuka.
Mm. Of course. Mm.
So unaweza kumuona amefanya kazi na watu wa namna gani. Lakini jana ambao walijitokeza ni wachache.
Mm.
Tena wale wenye majina makubwa wazidi 15.
Okay.
Alikuwa Alikiba ambaye aliitwa mbele kwa ajili ya kununua flash, ambayo flash ni ina ngoma 4 ambazo ni EP ambazo ziliachiliwa siku ya jana na Professor Jay.
Mhm.
EP hiyo inaitwa Nusu Peponi Nusu Kuzimu.
Mm.
Na Umu ameimba, anasema amechanganya nyimbo ambazo nyingine ameziimba kipindi akiwa ameshaumwa na nyingine kipindi cha nyuma.
Mm. Okay.
Sababu ya kutoa hiyo EP kwa kile ambacho alikipitia wakati anaumwa. Anasema kuna muda aliona yani kama sio peponi basi kuzimu.
Mm.
Hivyo. Sasa Alikiba alivyoitwa kwa ajili ya kuchangisha fedha, alichangisha changisha akapata kama 500,000 hivi na kitu.
Mm.
Alafu baadaye yeye mwenyewe na record label ya Kings wakatoa shilingi milioni 5.
Milioni 5. Nice.
Wengine ambao walikuwepo walioitwa ni pamoja na Lady Jaydee ambaye yeye alitoa shilingi milioni 2, lakini kwa sababu alikuwa ameitwa na Gabo pale mbele, Gabo
Mhm.
Mm.
alikuwa ameambatana na waigizaji wenzie wawili ambao ni Davina pamoja na Batuli, ambao wote kwa ujumla wakasema wao watatoa shilingi milioni 3 wakimjumuisha na JB ambaye hakuwepo, ila wakachanganya.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo Jidi akasema basi kwa pamoja sisi tufanye tumetoa milioni 5.
Okay, nice.
Milioni 5 nyingine imetoka kwa wasanii. Ukiachana na wasanii hao, Joh Makini na ambaye alikuwa na Lody Eyes wakiwakilisha weusi, wao walitoa shilingi milioni 1.
Yeah. Okay.
Wasanii wengine ambao walikuwepo ni Chege na Temba ambao na wenyewe walitoa kumjumuisho kwa flash wakachukua kwa milioni 2, ambapo walichangisha kwa zile fedha zilizopo pale wakasema watajazia ifike milioni 2.
Mm. Mm.
Umeona hiyo ni list ya hao wasanii ndio nakusanyia wenye majina makubwa ambao walikuwepo, lakini alikuwa Maarifa, alikuwepo msanii mwingine ambaye nilimshuhudia Babu Ayubu.
Mm.
Umeona eh? Hao unaweza kuona namba ilivyokuwa ni watu wachache sana ambao tungetegemea tungewaona wengi ambao walimposti hata kipindi kile tu anaumwa.
Mm.
Umeona? Sasa kwenye kuwauliza wale wachache ambao walikuwepo siku ya jana, wenza hao hawajaja.
Mm. Kwa nini?
Wana comment yoyote? Kwa nini inaweza isiwe swali? Sababu hawajui.
Mm. Mm.
Ila wana comment yoyote kwenye hiki kwa sababu profesa kafanya kazi na watu wengi. Wa kwanza kuongea kwenye mic alikuwa Batuli.
Mm.
Pale ambapo mwenzako, hasa msanii mwenzio au mtu ambaye ushafanya naye kazi au mtu ambaye mpo naye tu kwenye kazi mbalimbali, akakutwa na mtihani, aidha uwe wa maradhi, aidha uwe wa furaha, inapendeza sana kuwa pamoja kwa sababu
Poleni jamani. Tunashukuru sana kwa Swali Jay. Kakaangu Profesa Jay, nilikuambia alikuwa msanii hasa sana, nafikiri nilitoa ushahidi kwamba mawasiliano
tusisubiri kupostiana kwamba sijui rest in peace na vitu kama hivyo. Ni muda sahihi kabisa wa kuwa pamoja. Kwa hiyo kwa wenzangu ambao labda hawajapatikana, inawezekana wengine hawapo Dar es Salaam leo, wengine labda hawapo Tanzania, wengine labda pia wana udhuru, wanaumwa, wamefiwa, lakini kwa wale ambao labda walipata mwaliko na hawajajisikia tu kuja,
Ndio alipokuwa kuna wakati rais anapokuwa ni mama, kwa kweli tunakuwa tofauti, na mama yeye,
tuondoe kidogo ubinafsi, tusogeze moyo wa utu na uchamungu kidogo kwa Mungu, kwa sababu hamna atakayejua hapa ndani.
yeye atakuwa pia yani style ni tofauti, lakini maono ni tofauti, lakini basi kitabu watoto wake, lakini sisi wanaume tukajua na huyu mwanamke kwa ajili ya watu, lakini kwa matokeo naamini na hii nayo imeongezeka.
Dr. Janabi amesema sisi ni wagonjwa watarajiwa, kwamba leo huyu kesho yule. Inawezekana kesho mimi hapa naongea nikachangiwa pia. Kila kitu kina Mungu. Kwa hiyo napenda kuambia wenzangu au wasanii wote kwa ujumla, tushikane wakati ambao tunahitajika kushikana, sio wakati ambao Tukafa ndo tunaenda kujazana ama kamera ama nini na vitu kama hivyo. Yeah.
Mmemsikia eh? Huyu ni Batuli kaongea kwa upande wake.
Yeah.
Lody Eyes ambaye alikuwa anawakilisha Weusi. Naye vipi, alikuwa na comment gani kwa hilo?
Mimi pia nimenotice hiyo, lakini sijui labda ni udhuru wanazo, lakini ni vile wanapenda tu ukisikia harusi ama kuja kuuza sura, ukisikia kwenye swala la kijamii ndo kama hivyo unaona. Kwa hiyo ni wapongezi wote waliofika, tusimblame mtu kwa kuwa sisi tumefika tumewawakilisha, lakini wito ni kwamba maswala ya kijamii, wasanii tuwe mbele, tusikae nyuma.
Hiyo Lody Eyes kapiga ki hip hop kabisa. Ingekuwa harusi ingekuwa nini?
Yeah.
Watu wangekuja.
Watu wangekuja wengi. Au hata ingekuwa EP tu, labda fulani anazindua EP ama nini hivyo. Ye Gabo naye alikuwa na comment yake kwenye hilo.
Okay.
Ya, kwa haraka haraka ni kwamba moyo wa mtu ni kichaka, kila mmoja anakuwa anajua, lakini katika jamii iliyotuzunguka kama sisi ni kioo cha jamii, kuna vitu vya namna ya kufanya kama hivi, kwa sababu gharama ya mtu asiyoweza matibabu ni kubwa sana. Kwa mfano, gharama ya maisha sisi ambao tunaishi kila siku ni kubwa. Wako watu ambao hawawezi hawa-afford ile gharama. Kwa hiyo wewe una kama msanii unawajibikaje? Umenielewa vizuri? Kwa hiyo wito wangu kwao ni kwamba waitumie vizuri afya kabla ya maradhi, kama ilivyo kwenye kutumia sana uhai vizuri kabla huja kufika umauti. Matatizo hata ukiyahadithia, anaosikia haumii pamoja na wewe, kwamba mimi ninaumwa tumbo, nikiwa na kuhadithia video hawezi kufili ile maumivu ambayo mimi nayapata.
Huyu ni Gabo. Naye alikuwa ni mtazamo wake.
Oh yes.
Na wengine wanaweza kusema labda walikuwa kwenye show. Wengine labda hawakuwa na taarifa iliwapita, lakini toka ilivyoanza kutangaza taarifa na ukiona namna ambavyo hata iliahirishwa kwa mara ya kwanza, bado kulikuwa kuna namna kubwa tu ya kuwaona watu wengi. Basi hata baada ya pale wakina nani walipost.
Labda kuna watu ambao wamechangia, yani hawajafanikiwa kufika lakini wametoa mchango wao.
Hiyo hapo.
Si ndio?
Hao hapo.
Kama wapo, huwezi jua labda watu walimiss kwa sababu gani, lakini kama kuna watu ambao wamechangia pembeni sio mbaya. Hivi target ya Professor Jay kwenye hii ilikuwa ni kama shilingi ngapi vinaweza ikawa?
Mwanzoni alikuwa wanategemea kuanza na shilingi milioni 800.
Uh-huh.
Ambapo ziweze kusaidia wagonjwa 50 wa mwanzo. Lakini mpaka tunaondoka pale ndani, fedha zote jumla ambazo, kwa sababu kama rais pekee yake alitoa milioni 50,
Rais ametoa milioni 97.
tisini jumla kwa ujumla pamoja na zile zote ambazo nyingine, lakini ambayo ile iliyo jana ile
Milioni 47 inaenda straight kwa ajili ya kumsaidia Professor Jay, afu milioni 50 inaingia kwenye foundation.
Yes, ndio nilikuwa nasemea kwenye foundation sasa, ambayo ni milioni 50 pamoja na zile ambazo zimekusanywa kwa juu, yani kwa haraka haraka mpaka pale tunaondoka tulikuwa tuna hesabu ya zaidi ya milioni 120 na kitu, milioni 110 na kitu, 12 na kitu ambazo zimekusanywa jana tu pale.
Yeah. Mungu asaidie zaidi.
Okay. Yeah. Sawa.
Na maana lengo litatimia. Lakini yeye mwenyewe alisema, alifunguka akasema toka ameanza kuposti au kulizungumzia hili swala amepata Watanzania wengi zaidi ambao walikuwa wanahitaji msaada wa figo.
Mm. Mm. Yeah.
Kitu ambacho huenda kwa sababu kwa mujibu wake anasema inaenda kuwa taasisi ya kwanza ya figo ambayo itadili na masuala ya figo tukuweza kuwasaidia watu wa figo.
Okay.
Msikie.
Mpaka sasa kwenye DM yetu ya Instagram kuna zaidi ya watu 600 wakiomba msaada kwamba wana hali mbaya, mwingine yuko Bukoba, mwingine yuko Kamachumu, mwingine yuko Mikumi, mwingine yuko Njombe na mwingine yuko Songea. Hao wote wanategemea Professor Jay Foundation ikiwa kama mwokozi wao, kwa sababu ni foundation ya kwanza kujikita exactly na magonjwa ya figo ambayo sasa yamekuwa magonjwa makubwa, kwa sababu kuna wengine watu wanadhani magonjwa kwa ajili ya watu wazima tu. Hapana, kuna watoto wengine wanazaliwa leo lakini anakutwa na figo zimefeli. Kwa hiyo tangu watoto, kutokana na lifestyle ilivyo, kutokana na vyakula tunavyokula, kutokana na kutofanya mazoezi, kutokana na vyakula, kutokana na vinywaji tunavyokunywa vingi feki. Kwa hiyo watu wanaumia sana ndani kwa ndani. Kwa hiyo tukaona kwamba tuanze na magonjwa haya kwa Sasa mimi binafsi amenikuta, na kama mwenyekiti wa bodi ya Professor Jay Foundation tukaona tuanze na hili jambo, nikiwa kama champion, nikiwa nasimamia wenzangu wengi waliopo majumbani kwamba hili jambo linawezekana, tuka overcome na tukarudi kwenye maisha yetu ya kawaida kama ilivyo mimi hapa.
Umemsikia profesa mwenyewe.
Mm.
Na jana kuna watu walitoa ushuhuda, kiachilia mbali kuongea, kuna mtu alieleza namna ambavyo imekuwa ni gharama kubwa sana yeye kuweza kuimudu kwenye haya matibabu.
Mm.
Sababu anatakiwa aende mara mbili hospitali kwa wiki, mara moja ni si chini ya 300,000. Umenielewa? Kwa ina maana ile hata afanye ina maana ni 600,000 hiyo.
Mm.
Sasa kwa wengi wanakuta hawawezi. Ndio maana hii taasisi kuwepo kwake inaweza kwenda kusaidia wengi sana.
Okay.
Yes. Sawa, hayo ya jana. Nimalize na mengine. Yammi, msanii wake Nandy,
Yeah.
Mm.
kwa mara ya kwanza ameshare na sisi experience ambayo kwake aliona ni mbaya sana kwenye muziki wake. Kwa sababu kwa mara ya kwanza ameperform nchini Kenya na akanyeshewa na mvua yeye tu.
Mm.
Aliposhuka kwenye stage mvua ikakata. Unacheka.
Okay.
Kazi hizi wewe. Mm.
Alishare kwenye Instagram yake akasema hivi, imefika zamu yangu ya kuperform, sijui hata mvua ilitoka wapi. Nimeperform huku nanyeshewa mvua. Nilipomaliza tu mvua yote ikakata. Mimi peke yangu ndo msanii nilinyeshewa na mvua.
Mm. Na mashabiki lakini walinyeshewa pia.
Walikuja kwa sababu alisema asanteni pia mashabiki kwa kuendelea kunyeshewa na mimi.
Basi si mbaya.
Yeah.
Walimpa. Sasa nimemuuliza ilikuwa ni show gani kwani kule nchini Kenya, na yeye alikuwa kuna wasanii gani wengine ambao waliperform nao.
Okay.
Kwa haraka.
Show ilikuwa ni Zijam Festival. Ni show ambayo ilikuwa imeandaliwa na Mziki Media, ambayo ilihusisha wasanii mbalimbali wakiwemo wasanii wa Kenya na Tanzania. Niliperform kwenye mvua na ilikuwa ni before mimi kupanda, kuna msanii alikuwepo pale. Kwa after yeye kushuka ndo mvua ilipoanza kunyesha. Kwa na mimi nilitakiwa kupanda hivyo hivyo na mvua ikiwa inanyesha, kwa sababu ratiba tayari ilikuwa ishapangwa, kwa nisingeweza kusubiri, hakuna aliyejua mvua itanyesha kwa muda gani, kwa ilibidi nipande. Nilipanda pale nikaperform, kulikuwa kuna watu wachache kwa sababu watu wengi walikimbia mvua, ila nilifanikiwa kuwavuta na walisogea. Show ikaendelea na nyimbo yangu ya mwisho kuperform ndo mvua ilipokata. Kwa hiyo nilipomaliza tu kuperform mvua yote ilikata, nikashuka. Alhamdulillah, show yangu ilikuwa nzuri kabisa na watu walifurahia. Kuna wasanii wengi walitangulia kuperform kabla sija perform mimi, wasanii wa Kenya, Masauti, Salu. So alivyoshuka Salu ndo mvua ilipoanza kunyesha. Mimi ndo nikapanda nikaperform, nilivyoshuka mvua ikakata, wasanii wengine wakaendelea kuperform. Sidhani kama kuna michezo imefanyika pale, siamini hivyo. Lakini pia baada ya mimi kuongea na mamangu nikamwambia mama, niliperform lakini mvua ilikuwa inanyesha. Mamangu aliniambia, mwanangu, hizo ni baraka, mvua ni baraka, kwa nini mvua imenyesha kwako tu na isinyeshe kwa watu wengine? Kwa hivyo na watu wengi wameniambia baada ya kupost kwenye akaunti yangu ya Instagram, watu wengi wameniambia mvua ni baraka, ni neema. Kwa mimi nadhani ni neema yake Mwenyezi Mungu na naamini hivyo.
Mm.
Yeye mwenzetu anaona neema baada ya kuambiwa na mama yake, lakini
Mm.
Yeah.
mwingine inampa mashaka we.
Yaani unaweza sasa ukahisi nini mvua ikiwa inanyesha?
Na yule aliyemaliza kuperform afu ndo akapanda. Labda nikamuuliza nani alitangulia kuperform.
Kwamba mkahisi mambo ya Simba na Yanga uongo.
Hamna, tulikuwa tunataka tujue tu maana kwa nini aliposhuka mvua ikanyesha.
Hamna baraka. Nimeona watu wanaandika ulikuja na baraka zako ukaondoka nazo. Ni akimaanisha mvua ilivyomkatikia.
Kwa nini aloe na makeup yake sasa?
Sema
Sio mchezo.
Baraka gani hizo unaloa na makeup yako wewe?
Sema lakini anyway, inategemea umefocus uelekeo wako wapi.
Naam.
Yeah.
Ndio maana kwa namna nyingine imeonekana baraka.
Yeah, mama amesema ni baraka. Watu wengine kwenye comments wanasema ni baraka, you know? Kwa sababu kwani mvua kunyesha si kitu cha kawaida tu.
Alafu ni a blessing.
Mmeelewa, mmezingatia.
Tumeelewa.
Alivyopanda ikaanza kunyesha.
Yeah.
Alivyoshuka yeye ikaacha kunyesha.
Ikakatika. Yes.
Mm.
Oh.
Mimi juzi hapa nilikuwa niko home na mvua ikanyesha hapa da. Mimi napendaga mvua ikinyesha nini makelele yale kwenye bati. Yeah, so nikawa nimefurahia kichizi kwa inanyesha. Lakini haijachukua hata dakika 40 ikakata.
So ni kitu cha kawaida tu.
Ilichukia ulivyofurahi.
Hamna bana, mvua ndo ziko hivyo. Unaweza ukawa unatoka labda unatoka Mbezi hivi unakuja unafika hapa Mikocheni, mvua inanyesha Mbezi yote, unafika hapa Mikocheni mvua hamna. It happens.
Kabisa.
Hata Chidi Benz aliwahi kuperform kwenye ile show kule Dodoma, ndio ya serikali, mvua ikanyesha alipopanda, lakini bado akapata energy akaperform, afu watu wakajaa, ikawa vibe.
Of course.
Ja Rule yenyewe hapa alipokuja kufanya fiesta mwaka fulani hapa Dar, alipiga show mvua ikatokea na akasema asiondoke kwenye stage, akapiga bonge la show watu wakaruka naye, yani ilikuwa unyama. So na yeye angeweza kusema vipi bana?
Jaru.
Wamenichezeshea bongo.
Mnamloga Jaru.
Mchezo.
Ndo mnamloga Jaru.
Ingekuwa noma.
Noma sana bana. Basi sawa, ndo hivyo.
Kila kitu ni namna ambavyo wewe unakipokea. Yeah. Basi unyama, asante sana kwa video Vidox kwenye page number 1. Page number 2 coming up next ni Millard Ayo pamoja na Frida Amani on your radio Clouds FM, the People Station. Usababishaji unaendelea mpaka 12.